Eliza, naona ulipeleleza anwani yangu yote ya sehemu ninapoishi, lakini ukasahau kupeleleza anwani ya kazi yangu. Sasa acha nikwambie, mimi ni askari na nina uwezo wa kukufanya chochote kile na nisipate kesi. Naweza nikasema wewe ndio ulikuja nyumbani kwangu na kunivamia.
Lakini haya yote mimi nafanya kulinda mapenzi yangu kwa mwanasheria.
Mapenzi. Sasa acha nikwambie, this is the first and the last warning. Ukirudia nitakufunga pingu, nitakuweka ndani ukatumikia kifungo wewe pamoja na baba yako. Achana na mwanasheria.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Madam, kuna nini?
Mbona hukuniambia kuwa Mage ni askari? Au ulifanya uchunguzi upi?
Ni askari?
Unaniuliza?
Mimi sikutegemea kama angekuwa na kazi kama hiyo. Na pia sikuona kama ni muhimu kufahamu kazi yake anayofanya.
Hivi unajua maana ya kufuatilia taarifa za mtu? Unatakiwa kujua kila kitu kuhusu yeye. Ona sasa nimeponea chupuchupu kupigwa bastola.
Samahani sana madam.
Toka hapa.
Hebu niambie, nini kimetokea mpaka ukaja na mizigo yako hapa?
Abi, unajua tangia univishe pete ya uchumba kumekuwa na changamoto mbalimbali. Wa kwanza alikuwa Hawa, lakini sasa hivi kuna Tashi.
Hilo ni kweli. Tupo katikati ya Hawa na Tashi.
Na ndio maana nimeona njia nzuri ya kulinda penzi letu, sisi wawili kupambana pamoja ili tuweze kushinda majaribu.
Unahisi mzee atapendezwa na hili akijua umehamia kwangu kabla ya ndoa?
Tayari nyumbani wanajua kuwa umeshanivisha pete ya uchumba. Hivyo sidhani kama baba atakuwa na pingamizi juu ya hili.
Basi sawa. Unajua kwako mimi sina pingamizi. Tutashinda majaribu pamoja. Karibu sana nyumbani Mrs. Abby.
Asante.
Nakupenda.
Baby,
Nakupenda pia.
I tell me something. Ooh, nimewaza nikuambie kama wewe sijaona, ukweli ukufikie. Wakisema tuachane, mwambie kwangu umefika.
Aya, na wewe mwenzetu vipi? Jana kuniambia unakuja na usitokee. Yaani nimekaa hapa mpaka usiku na kusubiria wewe kweli?
Shoga, mwenzako jana nilipata majanga. Yeye anajiandaa tu kutoka. Saa ngapi Suzi asitoke na mabegi yake? Eti anasema anaenda kuishi kwa Abi.
We, usiniambie. Na kwa jinsi ninavyokujua unavyompenda huyo Abi, si kazi mshakorofishana.
Hapana. Yaani hapa nimevurugwa hatari. Sielewi hata nifanye nini.
Lakini Hawa, ni mara ngapi nikwambie kuwa uachane na yule Abby? Yule kwa sasa ni shemeji yako. Mbona uko mgumu kuelewa wewe?
Mage, kwa nini unachukulia hichi kitu simple sana? Au kwa sababu hajakukuta?
Hajanikuta. Yanikute mangapi?
Unataka kusema nini? Karibuni ndani.
Asante sana.
Ngoja niwatambulishe. Dada Hawa, huu ni baba yangu na huu ni baba mdogo wangu. Baba, huu ni dada Hawa, ni ndugu yake na dada Suzi.
Nimefurahi kufahamu.
Na mimi pia.
Naitwa Bilivu.
Karibu sana.
Believe inatosha sasa.
Asamani, nilikuwa mbali kiakili.
Hivi nifanye nini ili niweze kumfanya Hawa amsahau Abby? Maana inaonekana Hawa hawezi kumsahau Abby kirahisi. Nifanye nini? Mpinzani wangu sio Abby, bali ni mapenzi ya Hawa kwa Abby.
Tony aliniambia kuhusu Hawa. Anaonekana ni mwanamke mzuri na mwenye moyo safi.
Nisiwe mnafiki katika hilo. Hawa ni mwanamke mwenye roho ya kipekee sana. Hiyo ni sifa yake namba moja. Na sifa nyingine nyingi ambazo hata sijui nianzie wapi kuzielezea.
Sasa kwa nini uliamua kumchagua Suzi badala yake?
Mimi na Suzi tuna historia kubwa sana. Na kuhusu Hawa, sina hisia naye za kimapenzi. Nashukuru alinisaidia, lakini haimaanishi kuwa ndo nimpende yeye kimapenzi.
Sawa. Mimi nilijua labda kwa sababu Hawa alienda masomoni, ndio maana mapenzi yako yakahamia kwa Suzi kutoka kwake.
Hapana.
Vipi? Jana uliniambia una majanga. Vipi, kuna nini?
Shoga yangu wewe acha tu. Yaani hapa kati nipata majanga. Si kuna dada alikuja hapa juzi kati akiwa na pete ya uchumba na picha za mahaba mazito na Mheshimiwa Daniel. Eti anadai kuwa ni mchumba wake. Yaani nilihisi kuchanganyikiwa kabisa.
Daniel? Huyu huyu mwanasheria?
Huyo huyo ndugu yangu. Nilipoenda kumuuliza Daniel alisema yule dada ni ex wake. Na waliachana kwa sababu Daniel alikataa kubeba kesi ya babake na huyo binti. Ndio mahusiano yao yakaishia hapo.
Sasa kama walishaachana, kulikuwa kuna haja gani ya yeye kuja kwako na hizo picha?
Si ndio hapo sasa? Mara anakuja anitishia sijui achana na Daniel, achana na mchumba wangu sijui na nini. Ha?
Haya sasa. Ulikuwa unanisema mimi na mapenzi yangu kwa Abby. Vipi wewe kuweza?
Mwache mwanasheria tukuone.
We, sema kingine lakini sio Daniel wangu. Yaani katika vitu vyenye thamani katika maisha yangu kwa sasa ni kazi yangu na Daniel wangu, only that.
Hata mimi naona. Ila mimi nikisema nampenda Abby, nasemwa.
Sasa tatizo historia yenu wewe na Abby ni tofauti kati yangu mimi na Daniel. Yaani hazifanani kabisa.
Haya, si neno hapo.
Baraka. Baraka.
Nakuja madam.
Hebu nitafutie mafundi. Nataka kusakafia kaburi la baba. Hakikisha wanakuambia kila kitu kinachohitajika na gharama zake.
Sawa madam.
Haya, unaweza ukaenda.
Lakini madam, vipi kuhusiana na Daniel? Utachukua maamuzi gani?
Inabidi nimwambie Daniel kuhusiana na kifo cha baba. Na nitatumia hiyo njia kumlaumu yeye kama kisababishi cha baba yangu kufa.
Hiyo itasaidia nini kwenye mipango yako ya kisasa?
Tulia uone nitakavyoicheza hii picha.
Kwa kutunzana na masofa plimpi na makabati ya Kichina, haina kiwango, haina kiwango, punguza kutokana na uwezo alotujalia Muumba. Kutoa siku zote ni moyo palampa, na wala sio utajiri. We tajiri bilivu ni nini na nini nini, haina kiwango, haina kiwango, punguza kutokana na uwezo alotujalia Muumba. La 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 la, mambo ya vacation ya lo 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 lo. Ah, sijui amenipikia pilau au biriani. Ha? Leo kutoa siku zote ni moyo.
Madogo, naona mnatoka shule.
Ndio, shikamoo.
Marahaba. Mbona upo kimya?
Kingu, hebu tuondoke, achana naye.
Abi, wewe si unajifanya bingwa kutongoza mademu za watu. Sasa namtongoza mdogo wako. Inaitwa pasu kwa pasu.
Yajayo kwenye Switch of Love.
Kama umekuja kwa ajili ya interview ya ulinzi, basi umefeli.
Hapa ni Wasafi. Tufanye mimi msanii na kuja kufanya interview.
Wewe si umejifanya mjanja? Basi nitakuonyesha mimi ni mjanja zaidi yako.
Hizo ni kelele za chura ambazo hata zikilia milele haziwezi kumzuia tembo kunywa maji.
Chukua simu mpigie sasa hivi.
Simu zangu hapokei.
Hapo kinachotakiwa wewe uwe king'ang'a.
Unasemaje?
Namaanisha king'ang'anizi.
0707. Nakuomba usimu. What? Amefariki?
Sina hizo taarifa.
Nilikuona wakati unaelekea dukani, nikaona vyema nikusubiri hapa.
Unaongea na mimi au?
Ina maana kuolewa hajaolewa, lakini tayari ameshaenda kuhamia kwa mwanaume.
Na hicho ndo kilichonileta hapa babangu.
No, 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 no. Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi.